Dirisha hili dogo la usajili Simba Sports tumefanya kufuru kubwa sana. Tumesajili wachezaji wa daraja la juu mno, na nikwambie Abdul Majid, bado hatujamaliza usajili. Iko mashine nyingine moja tunakwenda kuitambulisha muda sio mrefu. Huyo sasa tukishamtambulisha ndio watu wote watakodoa macho, wasiamini wanachokiona.
Hiyo mashine ni leo kwa sababu anatajwa zaidi Ino Jospin, huyo mchezaji kutoka Congo Brazzaville. Mazungumzo ya kumwacha Mohamed Bajaber ili aweze kuingia yeye ndo ambaye anazungumzwa zaidi. Ndo huyo mwamba mnakwenda kumtangaza.
Sijui ni nani tutakwenda kumtangaza, lakini ni hii leo, Mwenyezi Mungu akitujalia hai na salama, akafika salama Tanzania, hii leo tunakwenda kumtambulisha.
Na ndo mnafanya mazungumzo ya kumwacha Mohamed Bajaber.
Nani anatoka ndani ya Simba Sports Club, muda wake utafika, tutawajulisha, maana mpaka sasa bado hatujawapa taarifa ya Steven Desse Mukwala, bado hatujatoa taarifa ya Joshua Mutale Bodo SGR. Kwa hiyo taratibu zote za kimkataba na kimazungumzo zikishakamilika, tutawajulisha status ya mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Sawa, kulikuwa kuna mjadala hawa wachezaji ambao mnawasajili wamechelewa, inawezekana wasipate nafasi ya kucheza mechi ya Esperance. Akimtaja mchezaji ambaye mmemtangaza jana, lakini pia akimtaja huyo ambaye huenda mkamtangaza leo pia wa kigeni, inawezekana wakakosa nafasi ya kucheza kwa utaratibu wa CAF. Labda hii iweke wazi kwamba hawa wote watapata nafasi ya kucheza ama utaratibu wao ukoje?
Kwa utaratibu wa CAF, dirisha dogo la usajili unaruhusiwa kusajili wachezaji wapya wanne wa kigeni. Na ukiangalia mpaka sasa Simba Sports tumeshasajili wachezaji wanne tayari wa kigeni, kwa maana ya Olivia Toure, Libasse Gueye, Mlinda Mlango Jibril Kasali, pamoja na Clatous Mwamba Chota Chama. Kwa hao tayari wanne tumesha wasajili. Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa hao ndio ambao wanaingia kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu Simba Sports Club. Hao wengine wawili, kwa maana Anicet Oura pamoja na ambaye tutamtambulisha hii leo, hao wenyewe watakuwa specifically kwa ajili ya mashindano ya ndani pekee. Kama itatokea vinginevyo tutawajulisha.
Mmewasajili hawa ni wachezaji wanaonekana ni wa kimataifa. Sasa kama hawachezi kimataifa watacheza ligi ya ndani tu, manake walihitajika sana kwa sasa.
Walihitajika sana kwa sasa kwa sababu tuna vita kubwa kwenye ligi kuu ya NBC, na nikukumbushe tu kwenye ligi kuu ya NBC tumecheza mechi 6 pekee, bado mechi 24, lakini bado kuna mashindano mengine hayajaanza kabisa kama kombe la shirikisho la CRDB. Kwa hiyo ilikuwa lazima tufanye usajili mkubwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye timu yetu kwenye mashindano ya ndani. Kwenye mashindano ya kimataifa usajili wake umekamilika, bunduki zake ziko tayari, tunaendelea na mapambano. Kwenye mashindano ya ndani tumeongeza nguvu kubwa, akiwemo Anicet Oura pamoja na wengine ambao tutawatambulisha hii leo.
Kwa namna ambavyo wachezaji hawa ambao hawatopata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa, ukija kwenye ligi pia Simba hali yao pia ndo kama hivyo tunavyoiona. Kwa hiyo inawezekana hao wachezaji wakawasaidia hata kwenye ligi kuu tu kama wanashindikana kucheza mechi za kimataifa.
Yeah, wanaweza kuwasaidia. Wanaweza kuwasaidia, na kwangu mimi umuhimu unaongezeka zaidi kwa sababu kama ukiniuliza kati ya Champions League quarter final na ubingwa wa ligi, ni kitu gani ambacho Simba watakihitaji zaidi kwa sasa?
Ubingwa wa ligi.
Kwangu itakuwa ni ubingwa wa ligi. Si ndio?
Ndio.
Kwangu itakuwa ni ubingwa wa ligi. Simba wamekosa ubingwa kwa misimu minne mfululizo.
Nenda 5 bila.
Unaelewa? Yes, kwa hiyo labda kwa yule mtu ambaye hilo hasa ndio ilikuwa swali lake kwamba hawa wachezaji inawezekana tumewasajili focus zaidi labda ni kushinda hizi mechi tatu ili kwenda robo finali, lakini Ukiangalia hizi mechi tatu, kuna ugumu mkubwa sana wa Simba kuweza kushinda hizi game zote tatu.
Yani zote.
Yes, na kwenda hatua ya robo finali. Lakini kwenye ligi, yes, speaking kuhusiana na Simba kacheza mechi sita. Sio? Kwa hiyo iko chance kubwa ya kushinda ubingwa wa ligi kuliko ni kwenda hatua ya robo finali kwenye Champions League. Si ndio? Ya, kwa hiyo hawa wachezaji ambao hawajafanikiwa kuingia kwenye Champions League ni wachezaji wa quality kubwa, kwa sababu tunamzungumzia mtu kama Anicet, quality, yes, quality ya juu sana.
Bora.
Niliona somewhere kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatoa taarifa za mashaka kwamba Simba wamemsajili mchezaji ambaye ni majeraha, wakisema huko alikokuwa kwa maana ya Gnistan ya Finland kwamba alivunjiwa mkataba kwa sababu ya majeraha. Ndo Simba wakaenda kumsajili hivyo, wamesajili mchezaji ambaye yuko na majeraha. Lakini taarifa hiyo ni tofauti kwa sababu jana mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na wakala wake.
Wakala wa huyu mchezaji.
Yes, wakala wa Anicet. Na taarifa za mwanzo ilikuwa ni kwamba wakala wa Anicet ni Zambro.
Ndio nataka nikuulize, ni Zambro ndio ulizungumza naye au sio Zambro?
Yes, Zambro. Sio Zambro. Wakala wa Anicet sio Zambro kama ambavyo taarifa au ripoti zilikuwa zinasema.
Sio Zambro. Zinaandikwa
Wakala wa Anicet anaitwa Serkan.
Selkan.
Yes. Ni Mbelgiji. Huyu ndo wakala wa Anicet. Nimezungumza naye na amenieleza kila kitu ni namna ambavyo kilivyokuwa. Ilifika hatua Gnistan walitaka kuongeza mkataba wa Anicet. Lakini wakati wanataka kumuongeza mkataba, mchezaji na timu yake walikuwa wameshaamua kuondoka kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo walikuwa hawafikiani navyo. Cha kwanza of course kulikuwa na issue ya malimbikizo ya malipo, lakini secondly kulikuwa na issue ya hali ya hewa.